Okay, naongea na nani?
Unaongea na Suzy?
Siongei na Tracy?
Hello? Hapana, ni Suzy.
Okay. Nilikuwa unakumbuka ule boy fulani wale wasee walikuja huko kwa hoji ukiwa na mama yako?
Kwa kutuhoji siku gani?
Sawa.
Mpesa.
Aya, enda kwa paybill, enda kwa lipa na M-Pesa.
Kiasi.
Very simple. Good.
Aha.
Lipa na M-Pesa meka, eka paybill.
Eh. Paybill.
Yeah. Eka 193 193.
Ngoja.
Very simple.
193193. Aha.
Aya, account number, right?
Eh, account number.
Inajileta, eka namba yako bro. Huku unatumia Airtel, huku unatumia Safaricom, huku unatumia Telcom, kila kitu.
Namba.
Sawa?
Aha.
Very simple.
Mhm.
Umepata credit yako.
Amount, acha niweke huyu msee anasumbua.
Weka 50.
Acha nimweke tu ya 50.
It's that simple.
Mhm.
Sawa? Na utabuy credit.
Tukimaliza hiyo vitu yote inakaa sawa.
Credit inakuja.
Una come credit, kila kitu inakuwa clear, unanunua bundles, una like very simple.
Unanunua bundles. Hivyo tu. Na tunaendelea kuwatch movie.
Na the best thing, the best thing.
Ah.
Sasa hivi venye mna complain hivi.
Mm.
Venye mna complain hivi. Ungekuwa ushafuliza. Ungekuwa mko fiti. Unakuja tu kufuliza.
Hadi Fuliza.
Mm.
Unafuliza, una buy bundles. Unafuliza.
Ai, na sio ni form.
Like unafuliza bro, hata kama unatumia Telcom.
Wow.
Don't worry, iko hapo.
Mhm. Eh, kumbe ni rahisi hivyo tu.
Hivyo tu. Ah, bro.
Ah. Sio. Eh, tuke tu. Ah.
Mbona umekataa kwenda kwa? Mbona umekataa kwenda bedroom? Mbona umekataa kwenda? Hebu amka. Eh, nini mbaya? Hebu kaa hivi. Leo watu wakuone leo. Wakuseme hello guys. Hello guys, this is True K T V True K T.
Nawaambie hello guys. Leo ndio unasema hello guys.
Eh, utasemaje? Utasema this is True K TV, si ndio? Sema. Sema basi. Ah, usiposema sikupei simu yangu. Sikupei simu yangu, sikupei simu yangu, sikupei. Eh, sema. Ah, sema. Sema, okay, sema. Hello guys. Okay, sema cheki. Sema vile baba anasemanga. Sema hello guys, this is True K TV. Kwenda huko. Mm-mm, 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 mm-mm. So guys, tulia basi sawa. Buda.
Watoto ni baraka.
Ni baraka.
Ni baraka.
Na umekataa kwenda naye huko ndani.
Si amekataa, wewe mwenyewe unamuona. Mama, twende. Twende twende hivi auntie atupatie bites zingine.
Mimi nikapea bite nyingine. Unataka? Unataka bite? Auntie unilete hizo bites hataki.
Nataka.
Tazikula.
Eh.
Nitakula.
Ai, mimi ndo nitakula.
Nenda ukapewa basi. Anyway guys, manze, this is True K TV. Sijui kama nilikuwa nimejiintroduce. And yeah. Najua sijawapostia by the way. Acha nifiche huyu. Akiona. So mom. So manze, kumekuwa na maneno kadhaa zinaendelea. By the way, sorry for this. Najua hafai kukua hapa, lakini ni kazi na amekataa kuingia huko ndani. So I had to talk to.
Ah, hana makosa by the way. She's still a true K.
Ni mtrue.
Eh.
Wewe ni mtrue mom. Hmm? Si mtrue.
Ala.
Wewe ni mtrue.
Ala.
Wewe ni.
Eh.
Wewe ni.
Lina.
Eh, sawa.
Ah, wewe ni Line. Hmm? Wewe ni Line ama ni Erin? Wewe ni Line ama ni Erin?
Lina.
Na umekula umeshiba. Umeshiba. Umeshiba kwa nini? Anyway guys, manze. Yeah, najua kila mtu ako hapo busy akiuliza. Niliona pale vile wametushambulia bro.
Anatushambulia. Tumekuwa Ukraine.
Hatutaki Sara, hatutaki nani, tunataka nani?
Tunataka kuona Tracy and Suzy.
Oi.
By the way guys, we do read your comments.
Guys. Yeah.
Na wanateta kwanza wanasema hatureadingi. Unaona?
Yeah, but we do read your comments by the way.
Na ingekuwa tusomangi, si tungeweka basi, tungeweka ile nini ya off comments turn nini inakwanga aje, inakwanga yeah, huwezi text, yeah, huwezi comment.
Comments of like turn off comment section, yeah.
Unaona? Mam, unanisumbua haki.
We do appreciate your hizo ma comments zenu.
Mama unanisumbua, enda huko ndani, auntie akupatie. Enda, enda, enda. Enda basi ukae huko nakata.
Mama tulia basi.
Anyway guys, manzi, haka ndo kananifurahishanga time yenye nimekasirika, time yenye watu wameniletea makesi hapa. Haka ndo kwa unichekeshe. Kaa huko. Sawa? Aya. So manze, after kutushambulia sana, si tuka take off manze. Kwanza tukasema hatu deal na kesi yoyote. Hapa kwangu nakuanga na kitiko hapo nje. Mgeni yote anakuja anakaa hapo ndio ingie ndani. So mtu akifika hapo namwambia rudi until nimalize kitu yenye nashughulika.
Until further notice.
Until further notice. Sasa manze imekuwa noma. Yaani the funny thing na hii story ni ukipigia Susan anachukua simu. Mnaongea vizuri. Unafikiri at the same time ukipigia Tracy inaingia. Unaona? So ningetamani sana niseme huyu ni mtu mmoja, but how comes?
Yenyewe hapo pale ya kupiga simu by the way inakaa a bit more tricky cause
Alafu part ingine nafanya nione hawa watu ni kama ni mtu mmoja anachezea.
ni mtu mmoja anacheza akili.
Wakati tumesema na kama jana si hatuku upload, tulikuwa tumesema walikuwa wakuje wote wawili. Unaona? Nani? Tracy akakuja, Suzy haku happen. Unaona? Na ili happen ni kama tu tulikuwa naye hapa anachukua simu, anaongea hivi mpaka sauti ni ile ile kabisa. Hadi ama tu confirm saizi.
Sasa hadi mimi sijui bro, we can confirm. Hadi si kwani umesahau kuna the other time ulituma M-Pesa?
Yeah. Ah, good.
Kuna time umetuma, si kuna time umetumia na show them.
Unaona? Unajua saa ingine tunawakinga na evidence, na evidence ndio kila kitu. So nilichukuanga, unajua, yes, sijakataa you guys pia na appreciate hivyo. Like mmekuwa mkiniambia text tu mtu, mtumie pesa fulani uangalie kama that was my first nini idea ama whatever, my first whatever.
Mcall hapo mtumie.
Yeah, that was my first action manzi. Hiyo ndo kitu ya kwanza nilitake manzi. Na I like unajua watu wanakaa pale nje wanasema ni kama like tuna support hii story like hatuichunguzi.
Like hakuna hadi move tuna make ya maana.
Yeah.
By the way guys, we do try.
Kuna vitu mingi sana tumefungia juu ya hii story. Tumefungia like nilikuwa niwaoneshe nini hizi ndio nilikuwa niwaoneshe message kabla ya nini. Acha.
Ulikuwa unaonyesha hizo message za M-Pesa. Ulikuwa unaonyesha hizo message za M-Pesa.
Yeah, nilituma hii message, si ati sikutuma. Mara ya kwanza na nikatumia ya kwanza Tracy ikakama vizuri. Acha sijui kata, hebu karibisha kamera. Kata ama nikadadi. Kiasi, acha nikuwekee. Acha nikuwekee uone. Sio hii. Kiasi tu nikuwekee. Mam, tulia.
Mam tulia.
Ah, mam.
Mam.
Ngoja kwanza. Mam.
Tulia tulia.
Enda, enda ukakule huko. Enda. Sasa ndakuchapa, ndakuchapa. Enda. Ah, utulie hapo basi, sawa? Sawa?
Si saa I think ndo hizi.
Yeah. Hebu tuonyeshe. Hii ndio ilikuwa message ya kwanza. Sijui kama unaziona. Confirmed 60 paid to Eunice Maingi. Sasa Eunice Maingi, good. Hapo tu.
Is the mom.
Sasa Eunice Maingi ni nani? Suzy ndo nilimpigia, nilimtumia. Excuse yenye alinipatia hiyo namba, hiyo ID aliregister na mamake.
Ya mamake.
Of which nikaangalia ID ya mamake nikapata ni Eunice Maingi. Unaona? Haya, message ya Tracy, yeah, confirmed send that to Tracy. Sorry. Tracy, new M-Pesa number, balance, transaction, amount, you can whatever. Unaona? So ilileta ngapi? Nimesema nani?
Hiyo ileta Tracy Mutia.
Tracy Mutia. Unaona? Tracy Mutia. Haya, time tumeenda pale OC, wakati tulifuata Tulifuata Abdalla, tulienda tukapata yes, ako na huyo kijana na ni kijana wa 3 years.
Seven.
Nikakataa. Kukataa wakasema lazima waende waniletee mpaka birth certificate na whatever na vitu mingi. Unaona? So I was like, ni nani anacheza mwingine? Kwa sababu saa ingine unajua hata kama ni wewe Suzy ama wewe Tracy, afu tumejua hizi vitu, ungekuwa eager kujua huyu mtu anaishi wapi, ako wapi. But these people they don't care. Kila mtu ako kivi, eh?
They don't.
Kila mtu ako kivyake. Unaona? And I'm like, wasee wako hapo nje wanashangaa ni nini, ni nini kinaendelea, ni nini kinaendelea. Mpaka wale watu sasa wanajua Tracy wenye walikuwa wananipatia mahabari na yeye wanamconfuse. Mama mwingine alikuwa ananiambia juzi, niambia wamekaa na Suzy plot moja na mamake. Tangu Suzy amalize shule, tangu akuje kupata mtoto, anamjua kila kitu.
Kutoka kitambo tu.
He's one of my fans. Nikisema hivyo pale niko sure unaweza comment pale chini useme. So hadi inafika to a point mpaka mimi mwenyewe nasema ninachunguza nini by the way. Juu these people are not ready to come in studio. Like nimeita kama kesho sahii nimeinvite mom, tulia. Kesho nimeinvite Mama Tracy, Mama Suzy na Suzy. Unaona? I'm trying my best at least. Juu saa hizi venye tunaongea hivi Tracy ako kwa barabara akikama hapa na Abdalla. That's why nimeamua kushoot kwa sababu niko sure wakikuja.
Wanakam.
At the same time utasikia tutapigia nani sahi. So guys, ngoja usikie. Sahi tunapigia Tracy kwanza sahi tu. Usikie. Ndo mjue pia mimi kitu inafanya nikiwa confused. Unaona? Sio ndo kacheza. Ndo kacheza. Sawa.
Halo.
Hello, mambo?
Poa sana, unasemaje? Si nimekwambia nakaa.
Ah, yeah.
Nakaa brother.
Niko fiti, niko nakuuliza uko aje?
Na mimi nakaa, si umeniambia nikaa, si niko kwa njia nakaa.
Oh,
Wache kunisumbua wewe.
okay.
Acha nakaa.
Nakwambia.
Rada.
Ah, nilikuwa nakwambia waharakishe basi Abdalla ashafika.
Haya, nakaa.
Sawa. Umesikia?
Huyu ni yeye.
Umesikia?
Huyu ni Tracy.
Haya. Ngoja usikize nani? Suzy. Ara tunafaa tuharakishe tu hapo hapo saa hii. Ngoja ni search Tracy, Suzy. Yep. Na the funniest part ni wakati huyu atakuwa hapa ukipiga ina hayuko.
Huyu mwingine hayuko. But tutawapata.
Hello.
Mambo?
Poa sana, ni nani?
Okay. Unajua hiyo sauti?
Ah, sijui.
Ah, ni Director J, unikumbuki?
Director J. Hapana, sikukumbuki.
Okay, naongea na nani?
Unaongea na Suzy?
Siongei na Tracy?
Hello. Hapana, ni Suzy.
Okay. Nilikuwa unakumbuka ule boy fulani wale wasee walikuja huko kuwahoji ukiwa na mama yako?
Kwa kutuhoji siku gani? Hello.
Ule mwenye okay, si nimekuuliza wewe si Tracy. So, ukumbuki anything kuhusu mtu kama alikuwa anakuita Tracy?
Oh, nimekumbuka. Eh,
Uko aje?
niko poa.
Sasa niliwaambia mkuje kwa stu kwani nini ili happen?
Ni venye niko na shughuli, mtoi wangu alikuwanga msick.
Ah.
So ndio sasa naona sasa amekuwa kuwa poa. Nitaona kama nitakaa.
Okay. Ni sawa.
Haya.
Haya, hata leo nitapitia huko.
Haya, haina shida.
Haya.
Haya.
Hiyo ndio Kiswahili napigiwa kila siku. So,
There are two.
Mimi ni mtu mmoja, bro. Huyu ni
Huyu ni mtu mmoja anatucheza. Hey. Na how comes is it that every time tunawalika huku hivi, either mmoja akose kuapia na mwingine apie?
Sasa the funniest part ni hapa kwa wakati tulienda huko kuangalia Suzy.
Wakati
Unajua nimekam kuangalia hiyo clip baadaye. Like kuna mahali huyo mama sijui ni nini alikuwa anasema. Kwa sababu gani? Like eh? Ni kama alikuwa na signal, nani whatever Suzy ama ni Tracy ama ni nani.
Na unajua nimeona hiyo message kwa ma comments.
Kwa na sana hadi
Imekuja mara mingi.
sasa niko zile za so mom pia alichukuliwa akawekwa hapo ndani. Okay guys, by the way, wale wanasema ule ni si mama yake, ni mama yake.
Ni mama yake by the way. Yeah.
Tuliangalia kila kitu, ni mama yake for real. Ni vile ako na mwili ndogo, unaona?
Ni ndogo.
Mama ya Suzy. Of which mimi naona Suzy ndio Tracy. So there is nothing. Tracy I guess ni jina tu alijiwekea akikuja huku kutu nini.
Na bro, me have a suggestion. Ama if kama nafikiria, what of family ya the other family ya Tracy? Because tumeget ku access mama wa Suzy.
But unajua part noma ni nini? Suzy wakati nilimtumia credit, eh? Wakati nilimtumia credit haikukuja jina yake. Ilikuja Eunice Maingi, jina ya mama yake.
Jina ya mama yake.
Wakati nilipigia Tracy, ni wakati nilitumia credit Tracy, ilikuja jina ya chini ya flight mode. Wacha.
Ilikuja jina ya Tracy mwenyewe.
Ilikuja jina ya Tracy Mutia.
Tracy Mutia.
Haya. Tracy Mutia ni nani? Eunice Maingi ni nani? Kuuliza mama ya Susan, nani anaitwa Mutia, akasema hajui anything like that.
Susan ama Tracy? Kuuliza Tracy nani anaitwa?
Mama ya Susan, mama ya Suzy, wakati nilimuuliza akasema hajui anything.
Oh, mama, oh.
Sasa mimi niko zile za ushajiweka kwa moto na uelewi ni nini. Anyway guys, si ati hatujui ama hatuelewi ni nini. It's only that tunachanganyikiwa na the more tunajaribu kupata hawa wasee inakuwa tricky.
Inakuwa tricky man, kila kitu inakuwa hard.
So kuna mtu anatucheza ka game mind. Kama si game mind basi ni ukweli. Hawa watu ni wawili. Kama ni wawili basi mbona they don't miss each other? Mbona ama they don't like want to know each other?
Yeah, au kama wajuani ama hata ile it makes sense.
Mamake anakosa aje kujua mtu? So guys, tumemake hii video only to tell you that we do read your comments. Alafu another thing, msione kama hatu upload content. Tuna upload. Unaona?
Yeah, zinakaa.
But like I said, hatu uploading content just in the name of upload.
Yeah.
You have to make sure at least kitu yenye tunaenda kuweka pale ni kitu ita make sense. Hata mimi mwenyewe naweza kaa chini ni watch niseme yenyewe hii ni kitu iko fit, yani kuna movement.
Yeah. Hapa you did something. Ni kitu worth it kuwatchiwa.
Si ile tumeshoot leo, Abdalla amekuja hapa, kesho tumeenda tena. You have to make something yenye ina make sense. By the way, before tuendelee zaidi, tunangoja Abdalla na Tracy.
Na Tracy.
Alafu nilikuwa nimeinvite mama ya Suzy. So I don't know whether atafika. Huyo hakuwa amenipatia guarantee kama atakam, but alikuwa ameniambia ataangalia kwa sababu ya sijui watoto nini nini bla bla. So I don't know. Anyway, Offset, asemaje?
Niambie. So niambie bro. Tangu by the way guys, tangu hii kesi, by the way kesi imekuwa tricky. By the way, you know hii kesi imekuwa tricky sana. Cause since tuanze hii story tumekuwa na sleepless nights.
Oe. Wenye nakaa usingizi. Hata afadhali mimi. But anyway guys, manzi, we are about to end this story by the way. Tukiona ileti shangwe tutaendelea, lakini kitu ya maana sana yenye tunataka. Mpaka watu wengine wananiambia ati mimi nataka Sandra. Kuna jamaa hapo amecomment. By the way, kama guys commenting hadi hapo akasema Greedy J, Greedy J, Greedy J.
Ati wewe unataka Sandra? Who does that?
Niliona ati oh sijui Sandra na unataka Sandra ndio maana na fight Abdalla. My friend, Follow the story. Kama umeingia na hiyo episode ukapata ndio iko hapo, tafadhali fuata tu.
Tafuta roots.
Ujue tulifikana hapo aje, ni nini ilifanya tukachukiana hapa katikati. Niko sure. Abdalla, unajua wakati unacheza mpira ukwangi rafiki ya referee. Ama ushaona?
Lazima wapi?
Unaona? Lakini game ikiisha mnakuwa mandugu.
Hata kwe ni brother yako.
Unaona? So I am very much sure that hii kesi ikiisha vizuri.
But my friend, have you noticed? I've come to notice that Abdallah is a very sharp.
Alafu wewe nataka kufunza. Ukiongea unaleta hivi alafu unarudisha.
Najua hapo ina capture enough.
Hapo, okay.
Mbona unaniminyeka hapo katikati?
But wanatetanga wanasema sauti.
Oh. Okay. Jay, unajua nimekuja kunotice nani? Anaitwaje?
Abu.
Abu is a very sharp guy.
Jamaa anaweza kucheza mind game.
He's a very sharp guy. Tumwatch kwa makini.
Unasikia pale pale Osi vile aliniambia. Ati I promised you lazima nione Sandra. Sasa inafanya. Unajua Abdalla ni mtu hawezi appreciate.
Yeah.
Na hilo kitu kingine wasee wanafaa wajue. As in Abdalla ni mtu mwenyewe atalilia hapa hivi uone huyu mtu ni kama yenyewe kitu anataka, si anataka tu kumuona.
Nataka kumuona.
Ukifika pale umemuonesha huyo Sandra tena amekugeuka. Nilikwambia lazima nimuone, si nimemuona. Unaona? Ndio be like okay. Unajua
Na ndio ifanyike hivyo ni through your courtesy.
mtu mjanja abishanangi. Unakaanga chini na unaangalia tu watu wakipiga kelele. But anyway guys, we are waiting for these two. The reason ya kuwangoja hapa ni walisema watakamna prove enough ya kuonyesha na ule mtoto nao. Okay, pale OC hatungeruhusiwa kushoot, tulikatazwa.
Yeah, tulikatazwa by the way.
Tulikatazwa kushoot na that's why tukarudi tukasema wacha tungoje Abdalla. Unaona?
But tuliona mtoto.
Ya mtoi tulimuona.
Tulimuona? Yeah.
Anaitwa ni Hashim ama ni Haim?
Hashim, sijui Hashim.
Hakim sijui Hashim na.
Hashim, somewhere, some Hashim.
So mi nikakataa kwanza, nikasema oh, wewe huwezi kuwa nini na nini na nini. Abdalla kawaida yake tukaleta na juu pale. Nikaona haina haja, so nikasema si unakujanga stue huko ushazoea, majirani wangu washazoea wewe kuwapigia kelele. Kuja. But anyway, let's wait for Mr. Abdalla to come. Otherwise bro, leo uko rada?
Leo niko rada mbaya sana.
Uko fiti?
Najua unaonekana kaslipi. By the way. Lakini niko sawa.
Yeah.
Niko chojo.
Uko shojo?
Niko chojo.
Hiyo ni sawa. And guys, by the way, thank you for 60K subscribers. Najua tuna move pole pole by the way, but mwendo wa wanasemanga mwenda pole
Ashte, ashte, unajua. Ajikwai.
ufika.
Kwani mwenda pole ajikwai inamaanisha nini?
Sasa hii ni ya wakuu. Mwenda pole ufika.
Oh. Ah, mwenda pole hufika. Oh, ah.
Sawa.
Ni mbaya.
Haraka haraka, Sitaki kumalizia. But anyway, so guys, shukran for everything.
Yeah.
We like tuna appreciating sana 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 sana. So hao wengine ikihappen wamefika, tutachangamka.
We'll get in touch.
Alafu wenye wanasema niingie streets, niingia soon. So mngoje vitu noma. Kina Tunchi hapa wanaingia pia, eh?
Yeah. Tunakuja na fujo.
Presenter, eh? Lakini sasa mlisema atoe dread, si ndio? Atoe dread. You be, eh? Na kuna mtu by the way, kuna mahali ulikosea wewe. Kazi itaisha.
Nilifanya nini?
Huyu jamaa kuna mahali alisema akibishana na Tracy hapa the other day. Akasema niseme, eh? Ati mimi si director J, eh? My friend.
Niliona kuna mtu amecomment hapo. By the way, huyu ni a true fan. Niliona kuna mtu amecomment hapo ati Director J, huyu mtu kazi inafaa ishe.
Inafaa ishe.
This is being disrespectful. Ah, sio hivyo bana. Ni venye hiyo siku Tracy Boy alikuwa amenifika ko.
But
You know sometimes ukasirikanga.
na kila mtu anakuwa na design yake ya kujam.
Yeah, you yeah.
Mimi hujam 3 seconds, narudi chini nakumbuka niko job.
Arudi chini.
Naweza shikwa hapa hivi na Tracy, si nimwangalie hivi.
Ah, kwanza by the way bro, sikuambia by the way. Hiyo siku mimi ndo na shida.
Alikuwa na shawo.
Ah, yeah, nilisikia mimi alikuwa amenifika ko. Yaani in the next minute I was about just to do something crazy but nikakumbuka niko mbele ya kamera.
Niliona vile ulimshika mkono. Niliona hiyo video, si ati sikuona. But anyway guys, mi hu appreciate sana kwanza my partners hapa tu wakipiga hata kazi wakati si yuko.
Yeah.
By the way, I appreciate a lot. May God bless you.
Doesn't matter nini nini nini, you did your part.
By the way waambie, ni poa waambie. Kuna sometime, kuna siku fulani niliona nimefanya hapa hivi video fulani. Watu walinirushia mawe. By the way, you did, mlitupa mawe kwangu sana lakini.
Okay, but they
Waambie reason as why sometimes wataonanga ni mimi nafanya.
Okay. Unajua wakati mnafanya kazi sometimes kama unajua ofisi haiwezi kaa hivyo. Unaona? So wakati nimetoka na mtu amekuja, saa ingine either of them, Kata ama nini, bedhi Kata ndo alikataa kwa pio.
Kata na anaonekana tu soon, na anajifanya hapa hivi.
Ajifanyanga mwalimu behind the scene.
Anajifanya kama mwalimu sijui.
But anyway, so ni kama si yuko obvious huwa anatekea, anashughulika kila kitu. Na saa ingine unaweza kuwa kuna kesi nilishughulika nayo kitambo haijui. Unaona? So akifanya na edit na kuja kushtukia, hey, ishaingia. By the way, si ungeweka ile clip ya kwanza nini watu wajue, waget kujua nini nini nini. But that guy, Monk, that guy, ni msee nilifanyia test kitambo. If it happen akuja na ma complaints zake ama nini, tutawaekea muone.
Yeah.
But so far so good. Tracy na nani ndo shida kubwa, but anyway, I'm 100% sure hiyo story inaisha. Otherwise pia nani anaachiliwa sijui ni kesho ama nini?
Sandra anaachiliwa kesho.
Kesho. So guys, be ready for that. Tutaona venye kuko.
Anakuwa discharged.
Anakuwa discharged, yeah.
Sijui kama hiyo siku pia watakubali tunaeneo kamera huko.
Wale madog ni mabeshte.
Wanaweza kubali.
Sidhani kama atakataa.
Yeah, wasikuwe kama hao wengine.
Hao wengine walitoa kihuti kihuti.
Hao wengine walitubumbus.
Mbio mbio.
Walitutrrr.
Walitoa. So guys, manze, appreciation kwenu nyinyi wote na wenye mmesema tujaweka content, mnaleta shida pale, naona tu. I'm sorry guys. Content inakam.
Inakam.
Sawa.
Inakam in full force. By the way, inakam.
Inakam kina Viki ndo wao nini. Like guys, don't worry. Na pia naingia street. Tunchee hapa, nitakaenda akasumbue mademu huko nini. Na hizi dread zake. But anyway guys, it's okay. Maybe
Ama unaonaje? Tufike huko hivyo saiza KU.
JKUAT ama KU. KU. Naweza fika KU.
Ama Chuka.
Naweza fika KU. So, utasimamalizia leo?
Nimalizie?
Unamalizianga aje?
Si mimi naendanga na wewe. Si slogan ni moja moja tu.
Aya.
Ni mimi namalizia?
Piga. Piga.
Nipige. Yeah guys, and that has been the story. Yeah, hivyo ndio kuko for the time being, but hope you guys you are bearing with us. So tukiwa na director Jay hapa hivi tumemaliza show, na shukran, shukran kabisa. Na wacha tena nimalizie kama yeye. One Kenya, one love. Ndio.
Wagwan, wagwan, wagwan.